Mungu anaenda kutuinua Jehova Jireh. Wote ambao wanaamini na sisi tunasema Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Oh my God. Oh my God, guys. Hata ile damu ambayo wanahitaji haipatikani, guys. Blood group O haipatikani, guys. It is not easily found. Na ile ambao wanasema inaweza patikana, lazima tuweze kutumia pesa. So unaona inakuwa mtihani ile wakati ambao you have nothing, guys. Guys, hii ni maisha ya mtu. This is someone's life. This is someone's brother. This is someone's child. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ameombea wengi. We are doing the work of God together, guys. Kwa nini mnaacha mambo kama haya yafanyike? Why? And the devil is not going to win again. The devil is not going to win again, Abba Father. Na tunailinda kitanda hichi na damu ya Yesu Kristo. Tunalinda kitanda hichi na damu ya Yesu Kristo. Jehova Jireh. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana. Abba Father, Jehova Jireh, uhimidiwe, uinuliwe, uabudiwe. Wewe ndiye wa kuinuliwa, wa kuabudiwa na wa kuheshimiwa. Ndugu yangu aliye hapa, ninamgusa kwa upako wa Jehova Jireh. Ninamgusa kwa upako wa Mungu Baba, na ninaomba ya kwamba akaweze kuacha kufura. Jehova Jireh, just bless my brother. Guys, kuja uonyeshe. Amefura uso, guys. Amefura uso. Wanasema ya kwamba hiyo jinsi ambayo amefura uso ni sign ya kwamba ni sumu yule ambayo walikuwa wamewekewa. Vizuri walimtoa kwa ICU. Vizuri walimtoa kwa hiyo ambao walikuwa wamemweka hiyo life support machine. Hiyo ni at least, lakini kufura uso, hiyo ni kazi ya hiyo sumu. Kwa tumbo yake hata tumbo imefura. Guys, it is not just because he wanted or anything. Ni ambao sumu. Ay. Guys, this is a very difficult time. This is a very difficult time. Jehova Jireh. Mimi nikiona ndugu yangu in this condition, Abba Father, I know wewe ndiye unayekomboa. Guys, kama Mungu ndiye ambaye anafufua wale waliokufa, ndugu yangu hapa kupona ni ngumu, guys. No, haiwezekani kabisa. Hakuna mahali ambapo my brother is going. Wale ambao wanajiona wachawi, I'm telling you today, there is no way you're going. There is no way you're going. Kile ambacho mnajaribu kumtumia ndugu yangu, I send it back to the sender. Whatever you're trying to send to my brother, I am sending it back to the center. Hiyo kumkatakata ambao mlimkatakata, hiyo sumu ambao mlimwekea, it shall go back to you in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ibilisi, pepo mbaya uliyeshindwa na shetani, wherever you are. Kwa maana we are helping people. Kwa maana we are helping people. Kwa sababu tunasaidia watu. You come and do this to my brother. This is what you do to my brother. Na tunawakujia. We are coming for you. Endeleeni kufikiria kwamba tujua tuna pesa ambayo hiyo mlijua blood type ya my brother ni ngumu, ndio maana mliamua kumfanya kenye alifanya. Guys, these people did what they did because they knew if my brother lost a lot of blood, itatudelay kufanya kile ambacho tulikuwa tunafanya.
Whatever we were doing, all of those who have been watching the videos, mnajua kile ambacho tumekuwa tukifanya. Mnajua mpaka zile sehemu ambazo tumeenda na yale mambo ambayo tumefanya. Na hiki ambacho ndugu yangu ambacho hiki ambacho kimemfanyikia, msidhani ya kwamba hii tutaiacha iende hivyo. Hiyo ni majaribu ya muda kidogo, guys. Na kila mtu ambaye anaamini hii ni majaribu ya muda kidogo, we believe tutatoka hapa. Hata damu ambayo anafaa kuongezewa itapatikana in Jesus name. Na ndugu yangu ataacha kufura. Ndugu yangu ataacha kufura. Ndugu yangu ataacha kufura. Ndugu yangu ataacha kufura. Mimi hata I do not know kama nimekuwa mgonjwa, but I do not care. Kama shetani anafikiria they can come to me, if the devil thinks they can come to me, juu anafikiria wataumiza ndugu yangu, wanidhuru mimi na wadhuru kanisa langu na wadhuru watu wangu wa Mungu, waache kutegemea Mungu, kwa maana a fellow brethren has been harmed. Umeshindwa in the mighty name of Jesus. Wacha niwaambie kitu moja, and everybody that is watching me right now, mtumishi anaenda kupona in Jesus name. Mtumishi anaenda kupona, na kwa jinsi hiyo hiyo itasemekana na itakumbukwa kwamba kama ushuhuda, kama Brethren Kamau alitoka hospitali baada ya kuwekewa sumu na kudungwadungwa na wachawi. Mungu Baba ako. Kwa ile jinsi Mungu alivyombariki Esther, kwa ile jinsi Mungu alivyombariki Joseph, kwa ile jinsi Mungu alivyombariki David, tunaomba akaweze kumbariki Brethren Kamau, kwa maana tunajua kwamba ile wakati Mungu alitaka kumfanya Daudi mfalme, alimletea Goliathi. The time that God wanted to make David a king, he did not bring him a crown. Hakumletea crown na akamwambia hii ni zawadi yako ya bure. He brought him Goliath. And I am saying that my brother today is going to come back. My brother is going to come back. Na hii ambayo mashetani wanafikiria ndugu yangu atapotea unyonge, ninawaambia kitu kimoja. Mwili utaonekana kama ni mdhaifu, lakini imani imeinuka katika jina la Yesu. Mwili utaonekana kama ni mdhaifu, lakini imani imeinuka, guys. Hivi venye brethren ako, tuamini na kwamba mkitushikilia kwa maombi, mkitushikilia hata guys, hiyo jinsi ambavyo ninaweza pambana na hao watu wa hiyo hospitali ili hata nikaweze kulipa hayo mambo ambayo ninafaa kulipa, kwa maana saa hii the bill has really gone, the bill has really short. Ile ambayo tulikuwa tumechangiwa kidogo imeishia kwa hiyo hospitali. Saa hii tuko over 30,000 and we have nothing. We have nothing. We have nothing. Mimi ile kidogo ambayo niko nayo, ile ambayo watu wananunulia watoto chakula, the ones that we feed together na Brethren Kamau, nimekosa kulisha hawa watoto siku mbili. Wale ambao ni majirani hiyo place ambao tunachunga hao watoto, hao ndo wanalisha hao watoto. Niko na ndugu yangu hospitali, niko na watoto ambao we are feeding right now. We have help people who cannot help themselves. We help them. Saa hii ile kitu ambayo imefanyika saa hii, shetani ni kama hata ameendea kila mtu. Shetani ni kama ameendea kila mtu, kwa maana ni misfortune after misfortune. Lakini Mungu Baba anatuonesha kwamba tutakuwa na ushuhuda baada ya ushuhuda, kwa maana you can see today ndo huyu ametoka kwa life support machine. Ndo huyu hapa ametoka kwa life support machine. Guys, nimekuja kuwapatia hii ushuhuda kwa maana hao watu, the people that are bringing this suffering, they think that the Lord cannot change our lives. Brethren walikuwa wamesema ya kwamba they had pronounced him dead. They had pronounced him dead. Lakini ndio huyu saa hii ametolewa kwa life support machine. And we are saying hiyo kifo imerivasiwa. There is not death. Wale ambao walituma kifo na maroho ya kifo tumewarudishia in the mighty name of Jesus. And we are saying Holy Ghost fire right now. We are saying Holy Ghost fire right now. And may you go back to the sender in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen. Hallelujah, Jehovah Jireh. And everybody that is supporting this right now is being blessed in the mighty name of Jehovah Jireh. And any devil that is trying to come across these hospital walls, I chase them with the anointing oil of Jehovah Jireh. Every doctor that is going to touch our brethren right now, I bless them and anoint them with the mighty blood of Jesus Christ, Jehovah Jireh. We know that you're going to work with your awesome hands, Jehovah Jireh. Wewe ndiye Mungu unayeleta maisha. Wewe ndiye Mungu Baba Father unayeondoa huzuni. Tunaomba ukaweze kutuondolea uchungu tulionao katika moyo moyo. Tunaomba ukaweze kutuletea furaha ile ambayo we as the servants of God Let us get out of this temptation in the mighty name of Jesus Christ. Na tunasema ya kwamba ni asante kwa ushuhuda ambao tumetoa leo guys. Huu ni ushuhuda. Na ninasema asante kwa wale ambao wote wamekuwa wakisimama na sisi with anything that you have. Whatever you have. Mungu akubariki. Mungu akubariki na kuinua. Kwa maana kama sio nyinyi, Brethren Kamau hangeweza kutolewa kwa life support machine na kuwekwa hapa. Ile ambayo ni majaribu ni ile ambayo tuko nayo saa hii. Ile ambayo imekuwa mzito ni ile ambayo tuko nayo saa hii. Kwa maana asipoendelea kutolewa hii sumu, as you can see, asipoendelea kutolewa hii sumu, it is not good. I don't think it is going to be good. Ninaomba Mungu Baba akaweze kutubariki. Ninaomba Mungu Baba akaweze kutuinua. Oh my God, Abba Father. Abba Father. Waonyeshe tu hata kama ni mara ya mwisho. Just show them. Because me, I'm really heartbroken right now. Me, I'm really heartbroken right now. This is my brother. Huyu ni ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu. Now whatever is going on right now, this is very painful in my heart. Inaniuma mimi. And guys, wale ambao wanasimama na Brethren Kamau, wale ambao wanasimama na mimi kama mtumishi Rashid, so that Brethren Kamau can be saved, guys. Ninawarudishia shukrani. Ninawarudishia shukrani. Natamani ningeweza hata kusema majina yenu, lakini you say you never want your names to be mentioned. Wacha Mungu Baba akaweze kuwashikilia. The ones that are supporting us in silence. Na wale ambao they can support us right now, guys. Mimi hata sasa sina hata shilingi moja. Na ninapotembea mahali popote natembea, natembea kama mtu ambaye anadaiwa 30,000 kuendelea. Na kwa maana sina hapa hata sehemu ambayo naweza toa. Matunda anafaa kula matunda because what is in the body inafaa ikaweze hata kusafishwa. Sina lolote guys. Chakula hata hapa hakuna. This is where we could, ile kidogo ambayo tulikuwa nao hapa ndo tungeweza kukuja. Chakula hata ya mgonjwa sina guys. Mimi mwenyewe mahali pa kulala. Leo ni tarehe 8 ama ni tarehe 7. I have not even paid our houses. Guys, it is not easy. It is not easy. Lakini tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kutukomboa. Mungu anaenda kutuinua, Jehova Jireh. Wote ambao wanaamini na sisi tunasema Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Guys, guys, ninamlinda mtumishi na damu ya Yesu Kristo. Na the ones that had said they have not seen Brethren Kamau, come, just come. Wale ambao walikuwa wanasema hawajaona Brethren Kamau, here is Brethren Kamau. Wale walikuwa wanangoja kuona if he is alive or not so that you can support us, guys. Ndio huyu hapa. Here he is, guys. Here is Brethren Kamau. Tuombeeni saa hii. Tuombeeni saa hii, guys. Oh my God, oh my God. This is very painful, my brother. This is very painful, my brother. Do not leave me. Hey. Ndugu yangu, please. Please, my brother. My brother, please. Guys, hajaweza kuongea kitu yoyote, guys. Hajaweza kuongea kitu yoyote, guys. Hajaweza kuongea kitu yoyote. Oh my God, our Father. Hey, hata if you could even matter. Kama ungesema jambo lolote ndugu yangu. Guys, just look, look. I'm a blood type O. Inaniletea kizungumkuti. And I have nothing. I have nothing, guys. Hey, Abba Father, my God. Guys, wenye walikuwa wanataka kuona Brethren Kamau, you can see him right now. Wenye walikuwa wanataka kutusupport right now, you can see him. Ndo huyu hapa Brethren Kamau. Ndo huyu. Ni kugumu, ni kugumu, guys.
Ni kugumu, ni kugumu, ni kugumu. I have nothing right now. My brother is sick. My brother is sick. And I am sad and sorrowful. Lakini ninaomba kwamba Mungu Baba akaweze kufungua njia and let anybody ambaye ako pale nyumbani ukaweze kuendelea kutuombea. Na ninaomba kwamba msiweze kupatana na majaribu kama hii. Na tuombee Brethren Kamau ili aweze kupona, guys. Na kama uko hapo, even if you can support us within the how tunaweza lipa hapa, ama hata jinsi ambavyo unaweza mnunulia matunda ama maji, even the bundles ya kuupdate, guys. Wacha Mungu akaweze kuwabariki. Na hii sehemu ambayo tulio, ninawaahidi in the mighty name of Jesus Christ, through the will and power of God, tunaenda kuondoka katika sehemu hii. Shetani ambaye anataka kuonekana ambaye yeye ni mshindi ameaibishwa katika jina la Yesu. Ameaibishwa katika jina la Yesu. Mungu Baba, tunakukaribisha dakika hii. Tunakukaribisha dakika hii kwa maisha ya Brethren Kamau, kwa maisha ya wote ambao watakaosimama na sisi, guys. Dakika hii wewe uliye hapo that you believe, join us in prayer right now as I pray for you. Kwa maana ndo Brethren Kamau, if you're having your support, just touch your phone right now. Na hii namba ambayo unaona hapa chini imeandikwa reach out 0728819885, guys. Send in your support right now. Hii ndio wakati ambao mnaweza kutusaidia sisi. The bills we have, the children that we are looking after, na ambao wana uwezo. We believe that you're going to save them. And as I end this video, guys, kwa wale ambao mnapenda Mungu, you can share this video to someone. Thank you to the family ambao mpaka mna subscribe hata kama tuko hospitalini and we are sick. We have not uploaded for 4 days because of this. Lakini leo naamini ya kwamba mnaweza kutuona, guys. And may God bless you. Abba Father, tunakuja mbele zako siku hii ya leo, ninawatakasa wote ambao wananitizama na namtakasa Brethren Kamau Jehova Jireh. Ninaomba ukaweze kutubariki, ukaifungulia afya ya Brethren Kamau. Wale wanaotushikilia ninaombea baraka za mifuko yao. Those that want to bless us right now, I touch them with your holy blessings, Jehovah Jireh. Let their pockets be filled, Jehovah Jireh. Wacha hata yale matunda mtumishi wetu anahitaji akaweze kubarikiwa nao, Jehovah Jireh. May you bless him with the afya that he needs. Kwa maana wewe store yako ndiyo iliyo na afya, Jehovah Jireh. Na tunaamini ya kwamba you're going to bless us, Jehovah Jireh, with the holy fire, Jehovah Jireh. The Holy Ghost fire is going to heal our brethren Kamau. Na yule shetani ambaye anajaribu kuingilia kati, tunamchoma in the mighty name of Jesus Christ. Tunamchoma katika jina la Yesu Kristo, Abba Father. Na tunakuja mbele zako tukikiria kwamba utambariki Brethren Kamau na malaika, na ile sumu iliyo ndani yake inaweza kuondoka, ile kufura aliko nako, na wote walio wagonjwa wataweza kushuhudia kwamba kupitia nguvu zako wewe ndio mponyaji. And it is in the mighty name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. Guys, be blessed. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mnaweza kuonesha Brethren Kamau kwa mara ya mwisho. For those that are saying wanataka kusimama na Brethren Kamau, this is your time, guys. This is your time. We are here in hospital. We need your support. We really need your support. I'm really appealing to the people who say they love supporting the work of God. Unaweza ona the brethren of the Lord is here, and it is going the way it is going, guys. It is going the way it is going. Hana damu, na hiyo damu haipatikani. Amefura mpaka uso, guys, amewekewa sumu ndani ya mwili. Hapa tulipo ameweza kutolewa pale ambapo alikuwa amewekwa kwa life support machine because he will not die. We as the family of Mtume Rashid, we as the family of Brethren Kamau, we are saying that mtumishi hawezi kuenda mahali. Mtumishi hawezi kuenda mahali. God, our God who is above, hawezi kubali mtumishi akaenda mahali. And a very special thank you to wale wote ambao wamekuwa wakisimama na sisi. But guys, right now tuko hii sehemu ambayo tuliko, I do not know. Kwa maana akitolewa hiyo sumu ndo hata tutaweza kujua ile siku tutakuwa discharged. And guys, nataka niende live but ninalemewa kwenda live. Kwa maana ninaogopa kuwasha, okay, kuingia hiyo live ili wasiweze kuona hiyo location. Because wakiweza kuona hiyo location they might come and attack us again. So guys, please, when we talk, don't ask me where I am. Kwa maana nitashindwa kukujibu and you might see that I am bad. But we are just protecting the safety of Brethren Kamau.
So may each and every one of you be blessed. The ones that are supporting us, may you be blessed. May you God heal you apart from every illness. And I leave you with the blessings of Jehovah Jireh as you like and share and comment in this video. And just remember that the work we are doing, the way you're blessing us, you will be blessed too. And the way we are being a blessing is being a blessing to another person. Na cha maana zaidi tusiweze kumsahau Brethren Kamau. We cannot forget Brethren Kamau. And I've talked to you believing in the mighty name of Jesus Christ that you've heard me. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana nyinyi wote. All of you men and women of God. Wacha mkaweze kubarikiwa na ninawaacha na baraka za Mungu. Be blessed, be blessed, be blessed. Na Mungu akaweze kuwabariki. Asante sana. Thank you so much. Hey, my brother.